Andika hapo chini, Apostle ninakusikia, ili tujue kwamba sauti ipo na unatupata vizuri hapo ulipo. Na pia ninakuomba utusaidie kushare link kwa watu wengine wakati tunasubiri dakika 4 hizi watu waendelee kusogea mahali hapa na kuhakikisha unatupata vizuri na unatusikia vizuri. Niandikie hapo chini, Apostle ninakusikia. Niandikie hapo chini, Apostle ninakusikia. Lakini pia unaweza kutumia muda huu kushare link hii. Unaweza kutumia muda huu kualika watu na kutulia, kuchukua mahali pa kuandika, kukaa mkao wa kuomba. Kazi inakwenda kuanza sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi inakwenda kuanza sasa. Ninaamini unanisikia. Kazi inakwenda kuanza. Kwa hiyo hapo ulipo endelea kumshukuru Mungu. Hapo ulipo kama unasikia sauti hii, endelea kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya toka siku ya kwanza mpaka sasa. We are almost at the top. Almost tunamaliza sasa kile kilima ambacho tulianza kukipanda tarehe 4 mwezi wa kwanza, tunakwenda kukimaliza. Anza kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru. Sio kila mtu ambaye anaanzaga kitu anamaliza. Inawezekana tulianza na watu wengi sana programu hii, lakini sio wote wamemaliza. Lakini wewe na mimi tuko mahali hapa leo na kesho ni siku ya mwisho. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu umekuwa nami, umetembea nami, umenitia nguvu, umeniwezesha, umenisaidia. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakushukuru. Haleluya. Tuna dakika 2 za kusubiri watu kisha tutaenda kuanza. Tuna dakika 2 pekee za kusubiri watu kisha tutakwenda kuanza programu yetu rasmi. Tuna dakika 2 za kusubiri watu alafu nitaanza kuomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uchukue mahali pa kuandika. Nilikwambia siku zote ambazo nitakuwa nikiongea na wewe, tafuta mahali pa kunote, uwe na mahali pa kuandika. It is very very important. Ni muhimu sana. Tafuta mahali pa kuandika, ni muhimu sana. Itakusaidia. Ni muhimu sana na itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na sisi live hapo na hauja subscribe kwenye channel yetu, muda huu wakati tunasubiria watu pia ni muda wa kusubscribe. Utagusa mahali pameandikwa subscribe, alafu pembeni kuna kengele utaigusa ili uweze kupata notification tunapokuwa live kwenye vipindi vya maombi wakati mwingine. Kama hauja subscribe unaweza kugusa hapo mahali pameandikwa subscribe, ukasubscribe kwenye channel yetu, ukagusa kengele pembeni wakati tunaendelea kusubiri na kumshukuru Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ninaamini sasa tuko tayari kuanza siku ya leo, na ninaamini watu mnaotusaidia kwenye media mna uhakika na sauti inasikika na watu wanasikia. Kama mnaona respond mnaweza kuniambia ili niweze kuendelea. Amen. Okay, basi tunaweza kuanza sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na siku za maombi na zimekuwa ni siku njema, na ninaamini umebarikiwa sana na maombi. Ninaamini umebarikiwa na semina ambayo tulikuwa nayo Google Meet last week. Ninaamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekupa, na naamini kuna vitu ambavyo Mungu amekukumbusha. Ninaamini kuna vitu ambavyo ni vipya kabisa umevisikia na vinakusaidia au vitakusaidia kutofautisha mwaka 2024 na miaka mingine. I hope kuna vitu umevipata ambavyo vitakusaidia kuona tofauti, kuendea kitofauti mwaka 2024 na miaka mingine iliyopita. Na siku ya leo ambayo tuna finalize maombi yetu, though kesho ndo tutakuwa na kipindi cha mwisho, lakini leo ndo tuna finalize usiku wa leo. Ninaamini uko contained, una vitu vingi Mungu amekupa na unasikia ndani yako kubarikiwa. Na kama umebarikiwa na maombi haya, kama umebarikiwa na semina, kuna vitu Mungu alisema na wewe pia, unaweza kutuandikia hapo chini wakati tunaendelea. Sitaki watu wamelala, nataka wakati ninaendelea uwe una comment, uwe unaomba, unanena kwa lugha, unasikiliza ili kipindi kichangamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda kuomba kwa ajili ya mipango na maono yetu ya mwaka 2024. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye akili timamu, mtu yoyote mwenye matarajio ya mafanikio anakuwa na maono.
Mtu yeyote ambaye anamjua Mungu lazima awe na maono, awe na mipango. Na mimi ninawaambia watu kabisa, usikubali kwenda mwaka 2024 ukiwa haujui unataka nini mwaka huu. Usikubali kuishi tu, usikubali kuwepo kuwepo tu, kuwepo kuwepo tu. Lazima uwe una maono, lazima uwe na mipango, lazima uwe na makusudio, lazima kuwe kuna vitu unavitazamia. Usipokuwa na vitu ambavyo unaviona, usipokuwa na vitu ndani yako ambavyo unatamani kuona Mungu anavifanya, maana yake hauwezi kufanikiwa. Biblia inaposema pasipo maono watu huacha kujizuia, that's very important. Ni kitu muhimu sana Mungu anakizungumzia. Ni kitu muhimu sana Mungu anakizungumzia, kuwa na maono. Kwa hiyo natamani kila mmoja, kama ambavyo nilikuambia toka asubuhi, kila mmoja aandike maono yake, kila mmoja aandike mipango yake, kila mmoja aandike malengo yake ya mwaka. Mwaka 2024 unataka Mungu akutendee nini? Hicho ndo tunaenda kukiombea. Mwaka 2024 umejipanga kufika wapi? Unajiona wapi kwenye eneo la biashara? Where do you see yourself? Kwa sababu ninawaambia watu, what your eyes can see, your hands will possess. Kitu chochote ambacho macho yako yanakiona, mikono yako inaweza kukimiliki. Lakini kitu chochote ambacho haukioni ndani yako, hauwezi kukimiliki. If you cannot see, you cannot possess. What your eyes cannot see, your hands won't possess. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vitu unaviona kwanza ili uweze kuvimiliki, kwa sababu usipoviona hauwezi kuvimiliki. Mtu mmoja anasema, Apostle, unasema kitu gani? Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 15. Nataka nikusomee kidogo 14 na 15. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13. Kama unanisikia utaandika hapo chini. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 na wa 15. Andiko hili inawezekana unalisoma, lakini kuna kitu Mungu atasema na wewe kupitia andiko hili utashangaa. Biblia inasema Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na watu na uzao wako hata milele. Baada ya Ibrahimu kutengana na Lutu, Mungu anamwambia sasa, kwa sababu umeshatengana na Lutu, inua sasa macho yako. Inawezekana umeshaomba, umeshajiandaa. Nimekufundisha mwaka huu wakina Lutu ni wa kuachana nao. Achana na watu wanafiki, usitembee na watu wanakuletea habari za watu wengine. Nikakwambia ukitembea na watu wanakupa habari za watu wengine, wakikutana na watu wengine wanawaambia habari zako wewe. Kwa hiyo kuna watu lazima uachane nao ili uweze kufanikiwa, kama ambavyo Ibrahimu aliachana na Lutu. Lakini baada ya kuachana na Lutu, baada ya kuyaacha mambo ambayo yamekuzuia miaka ya nyuma kuona matokeo, Mungu anamwambia Ibrahimu sasa, baada ya kuachana na Lutu, inua sasa macho yako. Na mimi ninakuambia wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye tumeomba wote, baada ya maombi yote ambayo tumeomba, inua sasa macho yako. Kwa lugha nyingine, anza kuona, tafuta kuona. Inua sasa macho yako. Unaona nini 2024? Unaona nini mwaka 2024? Mungu akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe pamoja na uzao wako hata milele. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia Ibrahimu, mwisho wa macho yako kuona, macho yako yatakapoishia kuona ndo utakuwa mwisho wa kumiliki kwako. Kwa hiyo anamwambia angalia vizuri mashariki, angalia vizuri magharibi, angalia vizuri kaskazini, angalia vizuri kusini, maana utakachokiona ndicho nitakachokupa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Utakachokiona ndicho nitakachokupa. Kwa hiyo Ibrahimu angeona kidogo sana, angepewa kidogo sana. Angeona kikubwa sana, angepewa kikubwa sana. Mungu anakupa kulingana na jinsi macho yako yanaona. Kwa hiyo anamwambia Ibrahimu, inua macho yako sasa. Lift up your eyes.
Inua macho yako. Tunapoendea mwaka, tuko mwanzoni, tuna miezi mingi mbele, tuna siku nyingi mbele. Inua macho yako sasa, tazama kaskazini, tazama biashara, unataka nini kwenye biashara? Tazama eneo la ndoa, unataka nini kwenye ndoa? Tazama eneo la kazi, unataka nini kwenye kazi? Tazama eneo la elimu, unataka nini kwenye elimu? Inua macho yako sasa, unachokiona ndicho nitakachokupa. Maana nchi hii uionayo, maana kazi hii uionayo, maana biashara hii uionayo, maana ndoa hiyo uionayo ndiyo Bwana atakayokupa. Kwa lugha nyingine, if you cannot see, kama hautaona Mungu hatakupa. Huoni kitu, hupati kitu. Lazima uwe unaona, lazima macho yako yaone kwamba mwaka 2024 nataka kufungua biashara, mwaka 2024 nataka kusoma masters, nataka kwenda China, nataka kwenda Dubai, mwaka 2024 nataka kuoa, mwaka 2024 lazima niolewe, mwaka 2024 na mipango 1, 2, 3, 4, 5. Usikubali kwenda kama mtu asiyekuwa na Mungu. Mungu anaposema leteni hoja zenye nguvu, anamaanisha leteni mipango yenu, leteni mikakati yenu. Mungu ni jambo la hatari sana, nimekuandikia. Ni jambo la hatari sana kwenda mbele za Mungu na haujui unataka nini. It is too dangerous. Unaenda mbele za Mungu lakini hujui unataka nini. Kwa sababu Mungu kuna wakati Mungu anasema I know the plans I have for you. Mungu ana mawazo anakuwazia, lakini mawazo ya Mungu ni kufanikisha mawazo yako. The thought of God is to equip your thoughts unto success. Anaposema na kuwazia mawazo yaliyo mema, kwa lugha nyingine, katika hayo unayoyawaza wewe, Mungu anakuwazia ushindi, Mungu anakuwazia kuyapata, Mungu anakuwazia kuyaishi, Mungu anakuwazia kuyamiliki. Usikubali kwenda mwaka huu kama kipofu. Lazima uwe unaona kwamba mwaka huu nahamia nyumbani kwangu. Mwaka huu watu wakiniona watasema hii ni mali. Mwaka huu watu wakiniona watasema huyu mtu alikuwa wapi? Mwaka huu watu wakiniona watasema Mungu wako ni nani? Mbona unabarikiwa namna hii? Mbona umeongezeka namna hii? Mbona umestawi namna hii? Mbona umependeza namna hii? Mbona umenawiri namna hii? Ameuvika mwaka taji ya utukufu wake na mapito yake yanadondoza unono. Mungu tayari ameachilia baraka. Tatizo ni wewe. Upande uliobaki ni wa kwako, kwamba unataka nini. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Wewe umekusudia nini mwaka huu? Umekusudia nini kwa habari ya biashara yako? Unatamani kutembea kwenye viwango vile vile vya biashara? Sema hapana. Unatamani kutembea kwenye mateso yale yale ya mwaka 2023? Sema hapana. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Nahumu 1:9. Mungu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana atakomesha. Unawaza nini mwaka huu? Unawaza nini? Unafikiria nini? Na unaona Mungu anaweza kufanya nini kwa ajili yako 2024? Lazima uwe na mawazo, lazima uwe na mipango, lazima uwe na malengo, lazima uwe na goals. Usikubali kwenda tu. Mtu asiyekuwa na malengo ni mtu ambaye hana direction, hajui anaenda wapi. Na mtu ambaye hajui anaenda wapi, hata akipotea hajui kama amepotea, kwa sababu hakuna anapoenda. Kwa hiyo kokote anakoelekea yuko sahihi. Mtu ambaye hajui anaenda wapi, mtu ambaye hana direction, hapoteagi. Kokote anakwenda, the person is right, no direction, he never lost. Kwa hiyo hakikisha una direction. Sasa maono yako ndio direction yako ya mwaka huu, mipango yako ndio direction yako. Na ukishakuwa na mipango, ukishakuwa na maono, yatakusukuma kuishi maisha ya tofauti kidogo. Maono yana nguvu, mipango ina nguvu. Ukishakuwa na mipango, ukishajua mwaka huu unajenga, kuna aina ya marafiki utaachana nao, kwa sababu ukikutana nao unajua hawa watu watani discourage, wanasema tule bata. Kuna watu wanasema if the money you have cannot solve the problems you have, eat that money. Kama fedha ulionayo haiwezi kutatua matatizo yako, kula hiyo hela. Ukiwa na marafiki wa hivyo, Na una malengo yako mwaka huu utaachana nao kwa sababu unajua haba na haba hujaza kibaba. Inawezekana fedha ikawa ni ndogo, lakini ya leo ukijumlisha na ya kesho na ya kesho kutwa, unasema mwaka huu lazima nijenge, mwaka huu lazima nifungue biashara. Utakuwa na nidhamu ya fedha. I want to advise you, mwaka 2024, ili malengo yako yaweze kutimia, uwe na nidhamu ya fedha. Tunza fedha zako, usitumie fedha kwa mkumbo, usiige matumizi ya watu, usitumie sana kuzidi kipato chako. Matumizi yako yawe chini ya kipato chako. Live below your means. Usikae tu umeona watu wamekaa wanasema tunataka mwaka huu tutanunua range. Wewe huna kitu chochote na unasema nataka range. Ukikuta wamekaa mahali wanakula vyakula vya gharama, sahani ya chakula 25,500, na wewe unataka kula wakati kuna mahali kuna chakula cha shilingi 2,000. Live below your means. 2024. Hakikisha unaishi chini ya kipato chako. Punguza matumizi yako. Rahisisha mahitaji yako. Usikubali kuwa na mahitaji makubwa kuliko kipato chako. Usikubali kuwa na maisha makubwa kuliko uwezo wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 131, Daudi anamwambia Mungu, Bwana, moyo wangu hauinuki, macho yangu hayainuki, wala moyo wangu hauna kiburi, wala sijishughulishi na mambo makubwa, mambo yaliyo nje ya uwezo wangu. Mwaka 2024, shughulika na mambo yaliyoko ndani ya uwezo wako ili uweze kuyafikia mambo yaliyo nje ya uwezo wako. Na usipoheshimu mahali ambapo uko sasa, hauwezi kwenda mahali unakotaka kwenda kesho. Usipoheshimu mahali ambapo uko sasa, hauwezi kufika mahali ambapo unataka kufika kesho. Kwa lazima uangalie uko wapi, pima uko wapi, respect where you are, heshimu mahali ambapo uko leo ili uweze kufika unakotaka kufika kesho. Heshimu kiwango chako cha uchumi leo ili uweze kufikia kiwango unachotaka kufika kesho. But if ukijizima data, ukijichomoa betri, ukasahau mahitaji yako, mipango yako, maono yako, you will live the same life. Utaishi maisha yale yale, uta struggle struggle zile zile, utalia machozi yale yale, utakwama pale pale ulipokwama miaka iliyopita. So make sure una mipango, una maono, una mikakati, na mipango yako na maono yako na mikakati yako ikuzuie, ikupe adabu ya kutumia fedha, ikupe adabu. Achana mambo ya kuzungusha, achana mambo ya kutoka kwenda kula visinia kila weekend. Don't live that fake life. Live your real life. Live your life. Don't fake. Unakaa kila weekend unaenda kula visinia. Katikati hapa you struggle. Hauna hichi, hauna kile, hauna chochote ambacho unacho ambacho ni your mean. Unajua kabisa hichi ni chanzo changu au mkondo wangu wa kueleweka. Huna. Lakini unakusanya marafiki, unasema furaha ni kunywa na marafiki. You go, you drink. You live the poor life and the poorer and the poorest. Mwaka huu Mungu atie moyo wako ufahamu. Utunze sana fedha zako. And I love to say this. Mwaka 2024, tunza fedha zako. Tunza nguvu zako. Tunza muda wako. Tunza uhusiano wako na Mungu. Ili mwaka huu usije ukaisha ukawa umechoka kiroho, umechoka kimwili, umekauka, hauna kitu financially, hauna kitu cha kiroho, umekauka. Yani mwaka unaisha, yani you are poor financially, poor spiritually, poor health, poor everything. Tunza, weka mipango. Mipango na maono vitakubana. Maono yatakwambia mwaka huu acha kwenda huku ulikokuwa unaenda. Mwaka huu acha kuambatana hao ulikuwa unaambatana nao. Mwaka huu acha kulala kama ulivyokuwa unalala. Mwaka huu utakuwa na mzigo wa kuomba kwa sababu utajua pasipo Mungu maono yangu hayatatimia. As per God said, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo ukiwa na maono, maono yatakusogeza sana karibu na Mungu mwaka 2024. Lakini pia maono yatakutenga na baadhi ya watu mwaka 2024. Maono yatakuweka mbali na watu, yatakuweka mbali na mazingira, mipango yako ulionayo itakuweka mbali na mazingira fulani. Kama una mipango mipya, kama una mipango mikubwa, hauwezi kuishi maisha yale yale. Trust me. Kama unanielewa niandikie apostle na kuelewa unazungumza na mimi. If you have big plans, you cannot live the same life. Huwezi kuishi maisha yale yale. Huwezi kuwa sister du vile vile. Kama una mpango wa kuolewa, huwezi kuwa sister du.
Kwa sababu niliwaambia wanangu siku moja, sio wanawake wanaolewa, anayeolewa ni mke. Be a wife 2024. Hawaolewagi wanawake, anayeolewa ni mke. Biblia inasema apatae mke, sio apatae mwanamke, apatae mke amejipatia kitu chema. So be a wife before you are married. Kuwa mke ndio utapata mume. Sasa unataka kupata mume wakati wewe sio mke. Be a wife, you'll get a husband. Sasa kama una mpango wa kuingia kwenye ndoa, maisha yako yatabadilika, ratiba yako itabadilika, namna unavyoongea itabadilika, namna unavyoomba itabadilika, namna unavyotumia fedha itabadilika, namna unavyowachukulia wanaume itabadilika. Sio umekaa tu, umekaa kila mtu ukimwona unaona huyu ni mahali pa ni ATM and you want to be a wife, you will be a danga. Hallelujah. Kwa hiyo ninatamani tuwe na mipango, na Mungu pia anatamani tuwe na mipango, na ninaamini umeandika mipango yako, ninaamini umeandika maono yako. Ukisoma Biblia yako kitabu cha Habakuki sura ya 2, Biblia inasema, Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, iandike njozi hiyo, andika maono hayo, andika mipango hiyo, na ujenge tabia ya kurudi kujikagua kagua kila wakati. Come to yourself kila wakati, jifunze kurudi kuangalia mipango yako. Hayo maono uliyoyaandika siku ya leo, nimekuambia andika kwenye diary. Hiyo mipango ambayo umeiandika kwenye diary, learn to come to yourself. Jifunze kurudi kila wakati, kila baada ya mwezi au miezi miwili, come to yourself. Jifanyie, jicheck and balance mwenyewe, jifanyie ukaguzi mwenyewe. Kaa, anza kujiandika mwenyewe, jikague, nimefikia wapi, nilitaka kufika wapi, nimefikia wapi, nilianza hivi, nilitaka kufika hapa, nimefika wapi, nimekwama wapi. To know your failures and your success, come to yourself. Jifunze kurudi kama mwana mpotevu alipoona mambo hayaendi akazingatia moyoni mwake. Kwa hiyo na wewe kila wakati ukiwa na mipango yako, ukiona inaenda vizuri, haiendi vizuri, jifunze kuzingatia moyoni mwako. Come to yourself. Kagua, jikague mipango yako, kagua maono yako. Haya mambo ninayokuambia yatakusaidia sana mwaka 2024. Inawezekana tukaomba, lakini ukiomba kama hauna maarifa, your prayer is in vain. Maombi yako ni bure. Lakini ukiomba ukiwa na maarifa, unajua nitatumia below my means, sitatumia fedha rafu, sitaiga matumizi ya mtu, sitafanya nini. Nilikwambia mwaka huu, be as simple as you can to fulfill your dreams. Kuna mtu hajanielewa, andika hapo chini, be as simple as you can to fulfill your purpose, your visions, your dreams, your plans. Kama unaweza kwenda bila kusuka misuko 40,000 usisuke. Weka mabutu yako, nenda kazini. Weka mistari yako, nenda kazini, nenda kanisani. Usiseme nimeshindwa kwenda kanisani kwa sababu nilishindwa kusuka jana. Acha kabisa. Don't live for people. Na niliwaambia mwaka 2024, hakikisha hauwi mtumwa wa adui zako, hauwi mtumwa wa watu. Ukiona hauwezi kwenda kanisani kwa sababu nguo yako haiko vizuri, ukiona hauwezi kwenda kwa sababu nywele zako, kwa sababu viatu vyako, kwa sababu nini, ukiona unanunua nguo kwa ajili ya watu, unanunua hichi kwa ajili ya watu, you are a slave. Mwaka huu uwe mtumwa wa maono yako, uwe mtumwa wa mipango yako, uwe mtumwa wa malengo yako, usiwe mtumwa wa watu. Don't be a slave of your friends. Don't be a slave to your enemies. Maadui zako ndo wanaamua. Unasema, oh, Mungu wangu, nikienda bila kiatu kipya watanisema, nikienda kule kazini bila nywele mpya watasema nywele imekaa mwezi wa pili, nikienda bila nguo mpya watasema amerudia ile nguo, nikienda bila kiatu kipya. You live for people, live for yourself, live for your success, live for your God. Acha kuishi kwa ajili ya watu. 2024, be as simple as you can. Fulfill your visions, fulfill your dreams. Ishi maisha simple. Sokota mabutu, nenda kazini. Kichwa ni cha kwako, wewe ndio mmiliki wa hicho kichwa, hakuna mtu atakuuliza. Miguu ni ya kwako, vaa viatu unavyoweza kuvaa, sio mpaka uvae viatu vya 50,000 ndio uone umependeza. Pendeza na ulicho nacho, jiamini. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko viatu, kuliko wigi. Believe in yourself. See yourself comfortable. Hauwezi kufikia malengo kama unaangalia watu wengine. Ndipo ufanye. Kama unakuwa disturbed na maadui na watu wengine, don't be disturbed. Do not be disturbed this year. Oh, sema mwaka huu, I will not be disturbed.
Sitataabika kwa ajili ya watu wengine, sitakwama, sitajikwamisha kwa ajili ya watu wengine, sitakuwa mtumwa wa watu wengine, nitakuwa mtumwa wa maono yangu, nitakuwa mtumwa wa mipango yangu. Nitapunguza bajeti za kula ili nijenge, nitapunguza bajeti za kuvaa ili nifungue biashara, nitapunguza bajeti za hivi, nitaachana na hao marafiki wanaotumia fedha tu, kwa sababu kuna watu wengine they use you, they are parasites. Kwa watu wengine ni parasites, ni kama mbu, mbungo, wanakuja tu kukufyonza, hakikana. Ukishaona kuna watu ni parasites na wanakuzuia kufikia maono yako, sema oh God forbid, God forbid, this year, mwaka huu sitatembea na parasite. Ukiona mtu yote tu ni kinyonyeo, leave that person, leave that person. Chunga fedha zako ili ufikie maono yako. Rahisisha mahitaji yako. Live as simple as you can. Huu ni ushauri wangu ninakupa. This is my advice. This is my word to you. Live as simple as you can to fulfill your dreams. Live as simple as you can to fulfill your purpose, your visions, your plans. 2024. Punguza mahitaji, punguza bata, punguza starehe, punguza kutoka toka weekend, punguza matumizi yote ambayo ni not necessary. Hakikisha tu unakula, unalala pazuri, unavaa vizuri. Don't be a slave of people. Be a slave to your visions. Be a slave to your visions. Hallelujah. Sasa muda huu ninaamini umenisikia na umenielewa kitu ambacho nilitamani niseme na wewe kidogo. Sasa ninaamini una mipango yako. Ninataka kila mtu hapo ulipo anza kuitaja mipango yako mbele za Bwana. Anza kuitaja mipango yako mbele za Bwana. Kazi yako wewe ni kukusudia neno, kazi ya Mungu ni kulithibitisha. Kazi yako wewe ni kuwa na mpango, kazi ya Mungu ni kuufanikisha. Kwa hiyo wewe ukishapanga, amini, mwachie Mungu, atafanikisha. Anza kuitaja mipango yako mbele za Mungu. Kama umekaa mkao wa kutokuomba, hakikisha umekaa namna ambayo unaweza kuomba sasa. Kama umelala, amka. Kaa mkao ambao unaweza kuomba, kamata simu yako, kaa mkao ambao unaweza kuomba. You can pray now and we are going to pray. Tunaenda kuomba. Kaa mkao ambao unaweza kuomba. Anza kuitaja mipango yako mbele za Bwana. Anza kuyataja maono yako. Anza kutaja makusudio yako, your goals. Anza kutaja. Umekusudia nini mwaka huu? Umepanga nini? Unatamani nini? Una malengo gani? Anza kumwambia Mungu. Begin to pray somebody. La graba koria mando robo shaka. Begin to pray somebody. Lega bashanta lagida bashanta. Mwambie Bwana, hii ndio mipango yangu. Kisha anza kuitaja. Bwana, haya ndio malengo yangu. Haya ndio maono ya moyo wangu. Hichi ndicho ninakileta mbele zako siku ya leo kwa ajili ya mwaka 2024. Hizi ndio hoja zangu zenye nguvu mbele ya kiti chako cha enzi for 2024. Ninataka hichi, ninataka kile. Nimepanga hichi, nimekusudia kile. Mwambie Bwana, these are my plans. These are my visions. Hivi nimekuletea. Begin to pray somebody. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Kalos kaparadia mantaya. Legra bakori masakataya. Lesko paradia mando robosaka. Endelea kuomba, hakikisha unaomba. Brados kaparadia mantalakai. Taja mipango yako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimekusudia kujenga. Mwaka huu ndio mwisho kukaa nyumba za kupanga. Mwambie Mungu, nimekusudia kufungua biashara. Mwaka huu ni mwaka wa mwisho kukaa bila kazi. Ni mwaka wa mwisho kukaa bila biashara. Ni mwaka wa mwisho kukaa maisha ya kimaskini. Ni mwaka wa mwisho kukaa maisha ya kinyonge. I refuse to be poor. Ninakataa kuwa maskini mwaka 2024. Nimekataa kukwama nilipokwamia miaka ya nyuma. Begin to pray, pray somebody prayer. Besto bela hanta lakida, masko paradia, sharoska panta lakita, ezopradeska shanta, lagrabakoria mando robosia, sheragabai, masobra antalozi ekita akaya, beloska pante laguna, magradosh kataya, shelobra hante, lagrabakoria manda rabasaka, regenanta balia, Bradeska shanta legedoska penande estapalagoska pai. Anza kuomba, begin to pray, somebody pray. Endelea kuomba, keep on, keep on move. Shabai edoska pai manda leskopaya ragadoska paradia. Mwambie Bwana, hizi ni hoja zangu, haya ni maono yangu, hii ni mipango yangu. Usiogope kuitaja mbele za Bwana, usiogope kuitaja mbele za Mungu, usiogope kumwambia Mungu mipango yako, maono yako, makusudio yako. Mwambie Bwana, haya ndiyo maono yangu. Mwambie Bwana, hii ndiyo mipango yangu. Mwambie Bwana, haya ndiyo makusudio yangu. Rakabashanta rokoshanta rabakoria regabakoria manda rabasaka rikamando robo shantaya rabadoska shande legabakoria mando robosaka. Somebody pray, somebody pray, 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 pray in the name of Jesus. We pray. Amen. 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 Biblia inasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwa hiyo hivi mipango yako na maono yako na mikakati yako na malengo yako ndiyo haja zako mbele za Mungu mwaka 2024. Anasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Haleluya. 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 Nataka umwambie Mungu, haja zangu na zijulikane mbele zako. Mwambie Bwana, haja zangu na zijulikane mbele zako. Alafu tunakwenda kuombea hizo haja na hayo maono sasa. Hayo uliyoyataja tunaenda kuyaombea. Tuna dakika kama 30 za kuomba na wewe hapa. Kwa hiyo hakikisha uko mahali hapa. Na hakikisha mtandao haukutoi hapa, wala hakuna kitu kinachokutoa kwenye maombi, kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Ukiwa serious, ukiwa unamaanisha, ukiwa unataka kuona matokeo na mabadiliko, settle, remain where you are. Let us pray. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Mungu, haja zangu na zijulikane mbele zako. Niandikie hapo chini, haja zangu na zijulikane mbele zako Mungu wangu. Haja zangu na zijulikane mbele zako Mungu wangu. Kama Daudi alivyoomba akamwambia Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Ndivyo tunavyoenda kuomba sasa. Nataka tuende mbele za Mungu, umwambie Mungu, ninaomba mipango yangu yote, maono yangu yote, malengo yangu yote na mikakati yangu yote mwaka 2024 ipate kibali mbele zako. Unaweza ukawa una vitu vizuri, unaweza ukawa unapanga, umekusudia mambo mazuri, lakini yasipokipata kibali machoni mwa Bwana, ni nani atayatimiza? Malengo yako yanaweza kuwa mazuri, mipango yako inaweza kuwa mizuri, mikakati yako inaweza kuwa mizuri, lakini isipopata kibali mbele za Bwana, ni nani ataitimiliza? Ni nani ataithibitisha? Ni nani ataikamilisha? Kwa hiyo nataka mwambie Mungu, mipango hii, malengo haya, maono haya yapate kibali mbele zako. Bwana wangu, sema Bwana wangu, Bwana wangu, sema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu. Bwana Yesu, ninakuomba hivi leo, mipango yangu, malengo yangu, maono yangu, mawazo yangu, makusudio yangu mwaka 2024 yapate kibali mbele zako. Mipango yangu ipate kibali mbele zako. Malengo yangu yapate kibali mbele zako. Rudia tena, mwambie Bwana, nipate kibali mbele zako. Anza kuomba sasa, omba kibali mbele za Bwana. Mwambie Mungu, naomba nipate kibali mbele zako, maono yangu yapate kibali mbele zako, mawazo yangu yapate kibali mbele zako, mipango yangu ipate kibali mbele zako. Begin to pray somebody. Labrakoshantaya rika mando robosaka. Begin to pray. Rakoshanta labakoria manda rabakoria manda rabasaka. Begin to pray somebody. Pray, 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 pray. Mwambie Bwana, kibali, kibali, kibali. Kujenga kupate kibali, mawazo yangu ya ndoa yapate kibali, mawazo ya biashara yapate kibali mbele zako, mawazo yangu ya kuinuka yapate kibali mbele zako. Mwambie Mungu, nipate kibali mbele zako, nipate kibali mbele zako. Haleluya. Endelea kuomba. Mwambie Bwana, ninaomba mawazo yangu, mipango yangu, maono yangu, malengo yangu yapate kibali mbele zako. Nijipatie kibali mbele zako.
Mbele za watu, nipate kibali mbele zako, nipate kibali mbele za watu, mipango yangu ipate kibali mbele za watu, mawazo yangu yapate kibali mbele za watu. Mwambie Mungu, ninaomba nipate kibali, mawazo yangu yapate kibali, mipango yangu ipate kibali. Ukiwa na mipango mizuri isipokubalika ni bure. Mungu asipoikubali, watu wasipoikubali ni bure. Mwambie Mungu, kubali mipango yangu nipate kibali, mipango yangu na mawazo yangu navyo vipate kibali. Begin to pray. Pray somebody. Pray somebody. In Jesus' mighty name we pray. Amen. And I prophesy over your life. Ninataka nikutamkie neno la kinabii kwamba mwaka 2024 utatembea na kibali kisichokuwa cha kawaida. God will give you abnormal favor, abnormal grace, abnormal and supernormal profit. 2024, you will fly into colors in the name of Jesus. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu na Bwana amenipaka mafuta. Nataka nisome, nikusomee kidogo Isaya ili nisije nikakwambia kitu kingine. Isaya 60, 61. Fungua Biblia yako, nimekwambia uwe na vitu vyako vyote hapo. Open your Bible. Isaya 61 anasema, Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, nitakusomea wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mwaka 2024, Roho wa Bwana yu juu yangu na Bwana amenitia mafuta kukutangazia habari njema, kwamba utakuwa ni mwaka wa habari njema. Na mimi nakutangazia habari njema, na watangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na ninawatangazia mateka habari za uhuru wao. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. And I want to announce, I want to declare in the realm of the spirit. Nataka nitangaze kwenye ulimwengu wa roho kwamba this is an acceptable year of the Lord. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika kwa habari ya ndoa yako. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika kwa habari ya biashara yako. Mwaka huu mipango yako ya biashara itafanikiwa. Utasafiri kwenda nje. Wanangu wengine wameshakata passport, wengine wameshatafuta visa. Kilichobaki ni safari. And I declare and decree, ninatangaza na kuamua kwamba mwaka huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa wewe kuingia kwenye ndoa. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa wewe kufanya biashara za kimataifa. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa wewe kupanda daraja. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa wewe kujenga nyumba na kukaa ndani yake. Ni mwaka wa Bwana uliokubalika maono yako, mipango yako, malengo yako kufanikiwa. The acceptable year of the Lord, I declare 2024, it shall come to pass. Itakuwa hivyo. This is an acceptable year of the Lord. Unawezekana hauelewi. Unaweza ukawa unamwomba Mungu kitu fulani akupe, na Mungu akawa hakupi kwa sababu sio mwaka wa Bwana uliokubalika kwa ajili ya hicho kitu. Kuna jambo ambalo linaweza likakufanya ukaenda mbele za Mungu kuomba na kulia kila wakati, na ukaona kama Mungu amenyamaza. Kumbe Mungu anataka utangaze kwanza mwaka wa Bwana uliokubalika juu ya hilo jambo. Kwa hiyo hapo ulipo, tangaza mwaka wa Bwana uliokubalika juu ya malengo yako. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, sema huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa kuingia kwenye ndoa. Kama unataka kufungua biashara, anza kukiri, huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa kufungua biashara. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa kwenda China. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa kwenda Ubelgiji. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika wa kufungua biashara, wa kupanda vyeo, wa kupata ajira.
Mwaka wa Bwana uliokubalika wa kufanikisha malengo yangu yote. Acceptable year. Tangaza, declare, announce. This is an acceptable year of the Lord and it shall come to pass. Hicho ulichokitangaza, tangaza kwamba ni mwaka wa Bwana. Sijaona mtu mmoja, tangaza hapo ulipo, sema natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika wa kuingia kwenye ndoa. Natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika wa watoto wangu kufanya vizuri shuleni. Mwaka wa Bwana uliokubalika wa watoto wangu kuingia kwenye ndoa. Mwaka wa Bwana uliokubalika wa watoto wangu kutambulishwa. Mwaka wa Bwana uliokubalika wa kutambulishwa na mbingu. Mwambie, tangaza, tangaza, announce, declare, decree, provoke. Don't remain silent. Usikae kimya. Provoke. It is an acceptable year of the Lord. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika juu ya hilo jambo ambalo umemwambia Bwana. It is an acceptable year of the Lord. Yale mambo uliyokuwa ukiyasubiri miaka iliyopita ndiyo yanatokea sasa. Ile ndoa uliyokuwa unaisubiri ndiyo inatokea sasa. Yale maombi uliyoomba ndiyo yanajibiwa sasa. Zile sadaka ulizotoa ndio zimefika sasa, ndio zinajibiwa sasa. It is an acceptable year of the Lord. Ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hakuna maombi yako yataenda bure, hakuna sadaka yako itaenda bure, hakuna mfungo wako utaenda bure. Acceptable year of the Lord, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza mwaka wa Bwana. Tangaza mwaka wa Bwana. Haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu. Tunaendelea kuomba, ni maombi yanaendelea, muda ni mchache, mambo ni mengi. Nataka tukaombe ombi hili. Mwambie Mungu, Bwana Yesu, fungua macho yangu na masikio yangu, nizione fursa zote zilizo mbele yangu mwaka 2024. Mwambie Yesu, Bwana Yesu, fungua macho yangu. Unasema uelewi kwa nini? Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 19. Amini, Mwanzo 21:19. Mwanzo 21:19. Biblia inasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Hii ni habari ya Hajiri wakati amefukuzwa kwa Ibrahimu, yuko jangwani, kiriba kimeisha maji, mtoto anataka kufa, Hajiri amekata tamaa. Kumbe pembeni kuna kisima, ila macho yamefunga. Mtoto anataka kufa kwa sababu ya kiu, kiriba kimeisha maji, lakini mahali walipo jirani tu kuna kisima, lakini macho yake yamefumba. Kwa hiyo kwa sababu macho yamefumba, mtoto anaweza kufa kiu wakati kuna kisima pembeni cha maji. Kuna watu ambao wamekaa kwenye mazingira ambayo yana fursa nyingi za kufungua biashara, wako hapo hapo, utajiri wao uko hapo, uwezo wa kufungua biashara unao, mtaji wa kufungua biashara unao, macho yako ndio yamefungwa. Haujui hapo ulipo ukifungua mgahawa utakuwa tajiri zaidi. Haujui unaweza kufungua duka, haujui unaweza kufungua car wash, haujui unaweza kutembeza vitu ofisini. Kila fursa ionekane machoni pako. Mungu ayafungue macho yako kama alivyofungua macho ya Hajiri. Unataka kufa na umaskini wakati fursa zimekuzunguka, hauoni tu. Unataka kufa na njaa wakati umezungukwa na mikate. Kwa nini ufe na maji mbele ya kisima? Kwa sababu macho yamefumba. Mwambie Mungu, fungua macho yangu. Mwambie Mungu, mwaka 2024 fungua macho yangu. Hajiri asingefunguliwa macho, mtoto angekufa kwa kiu wakati pembeni kuna kisima. Na wewe macho yako yasipofunguliwa, kutakuwa kuna fursa hapo ulipo, ofisi ilipo kuna fursa, mazingira uliopo yana fursa, kuna mahali unapita kila siku kuna fursa, lakini macho yako yamefunga. Atakuja mtu mwingine huko, anaweka duka hapo, anafungua biashara hapo, alafu ndo unasema ala ala, kumbe ningefungua biashara hapa ningepata hela, kumbe ningewekeza hapa ningepata hela. Mwambie Mungu, sitaki niseme Allah, fungua macho yangu. Mahali popote penye fursa niwe wa kwanza kuiona. Mahali popote panapofaa kufungua biashara niwe wa kwanza kupaona. Mahali popote panapofaa kufungua car wash, niwe wa kwanza kupaona. Mahali popote panapofaa kufungua saluni, niwe wa kwanza kupaona. Mwambie Mungu, fungua macho yangu nione kila fursa inayopita kwenye macho yangu. Fursa zisinipite, umbea unipite, vitu vingine vinipite visivyo na maana, ila mwaka 2024 fursa zisinipite. Nitapokutana na fursa, macho yangu yajue hii ni fursa. Anza kuomba, sema: Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Mungu wangu, Bwana Yesu, ninakusihi mwaka 2024 macho yangu yafunguke, kila fursa iliyoko mbele yangu ionekane, kila fursa iliyoko mbele yangu iwe ya kwangu, kila fursa ninayokutana nayo iwe ya kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Begin to pray. Anza kuomba, mwambie Mungu afungue macho yako uone fursa, uone nafasi. Mwambie Mungu, fungua macho yangu nione fursa, nione nafasi, nione watu waliobeba vitu vyangu, nione watu waliobeba majibu yangu, nione mahali palipobeba utajiri wangu. Mwambie Mungu, fungua macho yangu. Open my eyes, oh Lord, I pray. Shalabaroska paradia legabakora bashanta ligabashanda labakoria rikamando robokoria mantaya. Endelea kuomba. Roska payande lezakataya rekoshanta rabakoria manto zakataya legramande labasoria. In the name of Jesus, fursa zote zionekane. Bwana Yesu, mwaka 2024 fungua macho yangu nione fursa, nisije nikafa na kiu wakati kuna kisima cha maji, nisije nikafa na maskini wakati kuna fursa, nisije nikafa na madeni wakati kuna fursa ya kuwekeza. Mwambie Mungu, fungua macho yangu. And I want to prophesy over your life. Hapo ulipo, mazingira yanayokuzunguka yamebeba fursa ambazo zitayabadilisha na kuutofautisha mwaka wako. Na inawezekana kabisa mwaka 2024 ukawa ndio mwaka ambao maisha yako yanakwenda kubadilika. Historia inakwenda kubadilika. Jina lako linakwenda kubadilika. Utambulisho wako unaenda kubadilika. Walikujua kama mtu mwenye madeni, watakujua kama mfanyabiashara mkubwa. Walikujua kama maskini, watakujua kama tajiri. Walikujua kama tasa, watakujua kama mama wa watoto wengi. Walikujua kama mtu mwoga, watakujua kama shujaa. Inawezekana kabisa 2024 ni mwaka wa badiliko kabisa la maisha yako. Wataulizana imekuwaje? Inawezekana kabisa ukawa ni mwaka ambao utakapoisha kila mtu atajiuliza imekuwaje? Hatukuzoea kumwona, hatukuzoea kuona akicheka, hatukuzoea, hatukujua. Tulizoea kumwona akitembea kwa miguu. Hili gari katoa wapi? Hatukuzoea kuona hichi. Imekuwaje? Mipango yako, maono yako, malengo yako, matarajio yako yapate kibali mbele za Mungu. Mungu ayafungue macho yako uzione fursa zote zilizoko mbele yako ili ukatimize maono yako mwaka 2024. I pray for you and I prophesy and I bless you in Jesus' mighty name. Glory to Jesus. Nataka tuendelee kuomba maombi mawili au matatu ya mwisho. Wangapi anasema apostle endelea kidogo? Kama unasema apostle endelea kidogo, andika hapo nione unasema apostle endelea kidogo. Wangapi wanasema apostle endelea kidogo? Endelea, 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 ninasikia kuomba. Wangapi wanasikia kuomba? Nataka nikupe karabashando robosaka. Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 5. Isaya 55 mstari wa 5. Isaya 55 mstari wa 5. Biblia inasema, tazama Utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua litakukimbilia wewe, kwa sababu Bwana Mungu wako, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Anasema utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Nataka tumwambie Mungu kwa ajili ya maono ulionayo, kwa ajili ya mipango ulionayo, mwambie Bwana, inua taifa lisilolijua, taifa lisilolijua lisikie sauti yangu, na taifa lisilolijua linikimbilie. Sijui kama unanielewa, kwa sababu anasema utaliita taifa usilolijua na litakusikia. Watu usiowajua watakaposikia maono yako, they will get into your plans. Hawakujui, lakini wakisikia mipango yako ya biashara ina sound kwenye vichwa vyao, na watu wasiokujua wewe watakukimbilia wewe, kwa sababu utukufu wa Mungu umekuzukia. Wataiona mipango yako, watakukimbilia. Watayaona maono yako, watakukimbilia. Anasema utaliita taifa usilolijua litaitika, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Nataka umwambie Mungu mwaka 2024, taifa nisilolijua liniitikie, taifa lisilolijua linikimbilie, ili mradi tu maono yangu yametimia. Inua watu, inua kabila za watu, inua taifa ninalolijua na taifa nisilolijua, inua taifa linalonijua na taifa lisilonijua, ili mradi tu maono haya yametimia. Begin to pray. Mwambie Bwana, inua watu, inua taifa lisilolijua, taifa nisilolijua. Mwambie Bwana, inua. Begin to pray somebody. Mwambie Bwana, inua taifa, taifa nisilolijua lisikie sauti yangu, taifa lisilolijua. Begin to pray. Begin to pray somebody. Begin to pray. Watainuka watu sio wajua mwaka huu, na ndio watakao yabeba maono hayo, ndio watakao support mipango, ndio watakao kusaidia uingie kwenye ndoa, ndio watakao kusaidia upate visa, ndio watakao kusaidia utoke nje ya nchi, ndio watakao kusaidia upate tenda serikalini, ndio watakao kusaidia uinuke kazini. Watu usiowajua watasikia sauti yako, na watu wasiokujua watakuja kukusaidia. Begin to pray. Begin to pray. Sakabai. Legroska paramande, desushka paradiska shanta, legramando roska perada, eskaparadia, makrashenta bela, elaga bakora badia, shalabadai, edoska paramanda. Somebody pray. Bela azokenade sikatai, beskusheda ato bela, makoshedela adai, mageluza adesida kuta, pedesketeda, edeska panta, belakina mandete, bekuska terida, edokwansa kwansana, mekwansa kwansana, elente nenina, makwariska paduska padida, eleginande, brada koshataya, rega bakoria manda. Somebody pray. Beloska paradia. Watu wainuke kwa ajili ya mipango yako, watu wainuke kwa ajili ya maono yako. Taifa usilolijua lisikie sauti yako kwa habari ya mipango yako, kwa habari ya business unayotaka kuanza, kwa habari ya safari zako za biashara, kwa habari ya tatizo lako la afya. Raka mandorobo saka, watu wasiokujua waisikie sauti yako, wakujie, waje wakushike mikono. Inawezekana kabisa haunielewi, lakini huu ni unabii ninatoa. Mwaka 2024 watu wasiokujua ndio watu watakao kushika mkono. Watu wasiokujua ndio watakao kusaidia kubeba maono yako. Watu wasiokujua ndio watakao kusaidia kubeba msalaba wako kuelekea Golgotha. Wakati Yesu anaenda Golgotha, Petro aliyekuwa anamjua alikimbia. Yuda aliyekuwa anamjua alimsaliti, lakini Simoni Mkirene asiyemjua akaubeba msalaba wa Yesu kuelekea Golgotha. Mwaka 2024 taifa usilolijua litaisikia sauti yako, litasikia kilio chako, na watu wasiokujua wewe wataubeba msalaba wako, watayabeba maono yako, watakusaidia kupata hicho kitu kuelekea Golgotha. Somebody, sijui kuna mtu ananielewa, lakini I prophesy over your life. Inawezekana kabisa this year watu wanaokujua kwanza hawataki maono yako yatimie. Ma BFF wako, Your sunshines. Hao watu ambao unawaita my sunshine, my baby, my BFF, my love, my best friend, hawataki uwazidi chochote. Kwa hiyo hawawezi kukusaidia maono yako. Ila watu wasiokujua kama Simon Mkerene, they will come, they will pick your cross and help you go on. Watabeba msalaba wako, watakusaidia kwenda mbele. Utashangaa ametokea mtu anakusaidia unapata visa kiurahisi, visa ya kwenda nje. Atatokea mtu atakusaidia upate passport kiurahisi. Atatokea mtu atakusaidia upate tenda kiurahisi. Watu wako wengi wanaitaka tenda hiyo, lakini atatokea mtu ambaye humjui wala hakujui. Amekutana na wewe tu kwenye ofisi fulani, anakuambia acha nikusaidie kupata hicho kitu unachokitafuta. Watu wasiokujua watakusaidia mwaka 2024. Kwa hiyo siwadharau watu, siwadharau watu kabisa. Hao usiowajua wamebeba majibu yako, na huu ni unabii wangu kwako 2024. Endelea kuomba. Ombi la mwisho, ombi la mwisho, ombi la mwisho. Ninataka umwambie Mungu, mwaka 2024 sitafanya kazi ya hasara. Tuliomba maombi haya juzi kwenye Google Meet, lakini nataka tuombe pamoja hapa YouTube. Umwambie Mungu, mwaka 2024 sitafanya kazi ya hasara, kwa sababu nilikwambia kuna watu ambao wamefanya kazi sana, lakini kazi zao ni bure. Kuna watu wamefanya kazi mwaka mzima 2023, wanaamka asubuhi saa 11, saa 12, saa 1 wanaenda kazini, wanarudi jioni, wengine wanarudi usiku, wanapigwa na mvua, wanapigwa na mafuriko, wanapigwa na baridi, wanapigwa na jua, wanapigwa na upepo, lakini hawaoni matokeo ya kazi zao. Ukimuuliza hizi taabu zako zote matokeo yake yako wapi? Hawana cha kukuonyesha. Amefanya kazi mwaka mzima, hana nyumba ya kukuonyesha kusema hapa nilijenga, hii gari nilinunua, hii shamba nilinunua, hichi nilifanya hivi, nilifanya kazi hii ya Mungu, nilitoa sadaka hii. Hana cha kuonyesha. Taabu yao ni bure. Watu wengi wametaabika bure. Watu wengi wanafanya kazi bure. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 65. Fungua Isaya 65 mara moja tumalize tuombe. Isaya sura ya 65. Haleluya. Moyoni ninashangilia moyoni mwangu. Anasema kwenye kitabu cha 23, Isaya 65:23, anasema hivi, hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao na wazao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Mstari wa 24 anasema, na itakuwa ya kwamba nataka tuanze mstari wa 22, kwa mradhi, mstari wa 22 au tuanze mstari wa 21. Fungua Isaya 65:21, anasema hivi, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Nikakwambia kuna watu wengine wanajenga nyumba hawakai ndani. But this is it's a dramatic, it is a figurative language, it is a figurative. Anatumia lugha ya picha anaposema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, maana yake chochote watakachokifanya watakula matunda yake. It is a figurative. Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba chochote watakachokifanya wataona matunda yake. Na mimi ninakuombea mwaka 2024, chochote ambacho utakifanya uone matunda yake. Biashara yoyote utakayofanya uone matunda yake. Kazi yoyote utakayofanya uone matunda yake. Taabu yako isiwe bure. Anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, wala hawatapanda mzabibu akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti zilivyokuwa nyingi, ndivyo zitakavyokuwa nyingi siku za watu wangu. Utajenga nyumba na kukaa ndani yake. Utafanya biashara na kula faida ya biashara yako. Utafanya kazi na kula faida ya kazi yako. Unaamka asubuhi na mapema unaenda kazini. Mwaka huu utakula matunda ya kazi yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6, anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Shana bakora bakataya. Mwaka huu ni mwaka wa kuvuna kwa kelele za furaha. Unapanda kwa machozi. Malengo yako ni mengi, mipango yako ni mingi, Taabu zako ni nyingi, unavuja jasho, unatoka machozi wakati mwingine. Watu wengine makazini wanatukanwa, ni watu wazima, lakini kazini akifika anakuwa kama mtoto mdogo, anatukanwa, anaitwa majina ya ajabu, anaambiwa wewe mjinga, wewe pumbavu, hauna akili. Na ni baba, ana watoto, ana familia, lakini anatukanwa matusi. This year, mwaka huu utakula taabu ya kazi yako. Haiwezekani unaenda kazini kwa shida, unatukanwa, unadharauliwa na hauli matunda ya kazi yako. This year, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Chochote unachokipanda utavuna, utavuna. Ni mwaka wa kuvuna kwa kelele za furaha. Anasema hivi, anasema ingawa mtu aenda zake akilia, achukuapo mbegu zake, hakika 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 atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Nataka umwambie Mungu, mwaka huu sitaki kufanya kazi za hasara, sitaki nikutumikie bure, sitaki niombe bure, sitaki niombe maombi ya hasara, sitaki nitoe sadaka za hasara, sitaki nifanye kazi ya hasara, sitaki nifanye biashara ya hasara. Chochote nitakachokifanya nipe kuvuna kwa kelele za furaha. Begin to pray, anza kuomba, mwambie Mungu, nakataa hasara, nakataa taabu za bure, machozi yangu hayatakuwa bure, jasho langu halitakuwa bure, kuchoka kwangu hakutakuwa bure. Somebody pray, begin to pray. Somebody pray, begin to pray. Somebody pray, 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 pray. Mwambie Mungu, sitataabika bure, sitakwenda kazini bure, sitapigwa na jua bure, sitadhalilika kazini bure. Watu wananidhalilisha kazini, nadhalilika bure. Mwambie Mungu, no, enough is enough. Taabu yangu haitakuwa bure tena, machozi yangu hayatakuwa bure tena. Shalabakori ya mando robosaka. Shalabakoria manda rabasenta ya koria basia. Melkados kashante lebira kushantaya. Lerikina masura skapaya. Medekito shadas kataya. Taabu yako haitakuwa bure. Mwaka 2024 utapanda mizabibu na utakula matunda yake. Utajenga nyumba na kukaa ndani yake. Utafanya biashara na utakula faida yake. Utafanya kazi kwa bidii na utakula faida ya kazi yako. Jasho lako halitamwagika bure, wala hautajitabisha kwa kazi bure. Hautamtumikia Mungu kwa hasara, wala hautafanya biashara za hasara. In Jesus mighty name I pray. Amen. Hallelujah. Basi hapo ulipo, ninataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi cha leo, kwa sababu tumefika mwisho. Lakini kabla sijakuaga na kabla sijakutakia baraka, sijakubariki kwa usiku wa leo, nataka nikukumbushe siku ya leo tarehe 24, ninaamini tumeshahama siku sasa. Siku ya yeah, amen, bado. Siku ya kesho tarehe 24 ni siku ya mwisho ya maombi, kwa maana ya kwamba tunakwenda kutoa sadaka kwa ajili ya malango ya miezi. Tutatoa sadaka kwa ajili ya lango la mwezi wa kwanza ambao unaisha. Tutatoa sadaka kwa ajili ya lango la mwezi wa pili. Kila mwezi tutaweka sadaka kwenye lango. Tutaingia kwenye kila lango la mwezi, tutamiliki malango ya miezi kwa sadaka. Kwa hiyo hakikisha umeandaa sadaka yako kwa ajili ya kumiliki malango ya miezi na kwa ajili ya kuingia agano la kutambulishwa na mbingu mwaka 2024. Sijui Mungu wako unamtolea gaje, lakini ninatamani umtolee Mungu kwa uaminifu, kwa kishindo kutoka ndani. Na wakati tunafanya maombi wakati fulani, kuna watu walikuwa na ufunuo wa ajabu. Alidistinguish sadaka yake, akagawanya mwezi, mwaka una miezi 12, akatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kila mwezi. Mwaka una miezi 12. Akapata ufunuo kwamba Januari nimeitolea 10,000. So wewe unaweza kuamua, utajua kila mwezi unaweza ukatoa 1,000, kila mwezi unaweza kutoa shilingi 500, kila mwezi unaweza kutoa 10,000, kila mwezi unaweza kutoa 5,000, unaweza kutoa laki kila mwezi, unaweza kutoa milioni kila mwezi. Utafanya kadiri Roho Mtakatifu anakushuhudia, lakini sijui Mungu wako unamtoleaje. Siku ya kesho utamwonyesha Mungu ni namna gani moyo wako umefunguka kwa ajili ya mambo makubwa mwaka 2024. Andaa sadaka yako, anza kuiombea, utapata mwongozo usiku wa leo.
Asubuhi ikifika, unaomba kidogo, unamtolea Mungu sadaka. Wakati wa jioni ukifika, tunaahirisha pamoja, tutakuwa pamoja hapa kuahirisha mfungo huu wa siku 21. Kama una ushuhuda utaniandikia inbox. Kama umebarikiwa na maombi haya utaniandikia pia inbox, lakini unaweza kutuandikia hapo. Wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya Apostle Melkizedeck Msechu, gusa mahali palipoandikwa subscribe sasa, alafu kisha gusa kengele hapo pembeni, itakusaidia kupata notification tunapokuwa live. Naitwa Apostle Melkizedek kutoka Dodoma. Hadi wakati mwingine tena, Mungu akubariki. Bye bye.